Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema adallu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama baadhi ya maneno ambayo yanafanana baina ya maneno hayo, baina ya ismul fa'ili wa ismu al-maf'ul. Tumesoma katika darsa zetu zilizopita tukaona ismul fa'ili min thulathiyil mujarradi, na tukaona ismul fa'ili min ghairi thulathiyil almujarrad. Kisha baada ya hapo tukaona ismul maf'uli min thulathiyil mujarradi, na tukaona ismul maf'uli min ghairi thulathiyil almujarradi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo ya kuyafahamu haya ni pindi ambapo tunaposoma aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin na hata maneno ya wana wa vioni, biidhnillah inatakiwa tuyafahamu kwa ufahamu ulio sahihi biidhnillah. Kigezo sio kusoma, Mzee Ahmadi, Kusoma ni kitu kingine, kuelewa na kufahamu ni kitu kingine. Ndio maana unapoomba dua sema rabbi zidni ilman warzuqni fahaman, ya kwamba Mola wangu naomba unipe ilmu za kila aina, niwe najua mambo mengi, lakini warzuqni fahaman, na uniruzuku ufahamu wa hali ya juu biidhnillah. Fahamu ndo kitu kikubwa. Kusoma ni hatua ya kwanza, kufahamu ni hatua ya kubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunakwenda tunasema waqad yastawi lafdhu ismi lfaili walmaf'uli fi ba'dhi almawadhi'i. Tunasema waqad yastawi, kuna wakati inawezekana kabisa kuwa sawa sawa kabisa lafdhu ismi lfaili, yani tamko la jina la mfanyaji, walmaf'uli, na tamko la jina la anayefanyiwa. Inawezekana yote yakawa yanatamkwa kwa namna hii mmoja, tena fi baadhi almawadhi'i, katika baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu inawezekana likatamkwa neno ilo neno ukatafsiri kwa ismul fa'ili likawa sawa, lakini ukatafsiri kwa ismul maf'uli likawa sawa. Wa yakhtalifu taqdiru, kinachotokea hapo ni makadirio ndiyo yanatofautiana. Makadirio utayajuaje? Utaangalia siyaqul kalam, na kwa sababu ukitafsiri kwa ismul fa'ili bas kadhalika pale na sentesi zinabadilika katika majambo yake, tutaona hapa. Na ukifasiri kwa ismul fa'ili pia sentesi zinabadilika kwa majambo yake. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika yale ambayo tunayoyasoma ili mambo yawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Ndugu zangu, tunasema kamujabin, kama vile useme mujab. Mujab maana yake unaweza kutafsiri mwenye kujibu au mwenye kujibiwa, yani yastawi lafdhu ismi lfaili wal maf'uli, yani inakuwa ni sawa utakavyotamka kwa ismu lfaili au kwa ismu lmaf'uli, ndio neno linakuwa vile vile. Tunakwenda sawa hapo? Wewe mzee Ali unanielewa? Kwa hiyo kamujabin, kama vile mtu mwenye kujibiwa, sawa, au mwenye kujibu. Wa mutahabin, na mwenye kupenda au mwenye kupendwa. Wa mukhtarin, na mwenye kuchagua au mwenye kuchaguliwa. Wa munqadin, sawa, na mwenye kumaliza au mwenye kumalizwa. Wa mubtarrin, na mwenye kuzongwa au mwenye kuzonga. Wa mu'taddin, sawa, na mwenye kuvuka mipaka au mwenye kuvushwa hiyo mipaka. Wa munsabin, sawa, na yule ambaye mwenye kusimamishwa vizuri. Wa munsabin fihi, na yule ambaye amesimamishwa kwa sababu.
Tunakwenda vizuri eh? Lakini wa munjabin, na yule ambaye mwenye kujibiwa, sawa. Hii mutahabin katika baadhi ya nusin kathira, vitabu vingi vimeandika kwa munjabin badala ya mutahabin. Tunakwenda sawa? Lakini wa munjabin fihi, sawa. Wa yakhtalifu taqdir, kinachotokea hapa ni kutofautiana nini? Makadirio. Tunakwenda sawa? Sio hapo unakwenda sawa? Hii ndo sarfa ujue. Kwa hiyo lazima uwe makini sana pale unapoyaona maneno yalivyokaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yalivyokaa ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukiyafahamu kwa uzuri na ukajua fasiri zake kwa mujibu wa fununi za aina mbalimbali, wewe sio mtihani duniani wala wewe sio chanzo cha fitna duniani. Ila fani hizi ukizikosa ukawa ni mtu wa neno kwa neno, ndio utaleta mauzauza duniani, utaleta shida, watu watakuwa katika matatizo kutokana na ufahamu wako na uelewa wako wa ugoko katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa ukisoma katika Suratu Namli aya ya 62, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amman yujibu almubtarra idha da'ahu wa yakshifa as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Tunakwenda sawa hapo? Allah anasema amman yujibu almubtar, ni nani ambaye anaweza kuwajibu almubtarra, sawa, yani yule ambaye aliyezongwa. Ukitafsiri hivyo umetafsiri kwa ismu alfaili. Ni nani ambaye anaweza kumjibia maombi yake yule ambaye amezongwa, sawa. Hii ni ismu alfa'il, sawa. Au kadhalika unaweza kufasiri ni nani yule ambaye anaweza kumjibia maombi yake almubtarra, yule ambaye aliyeharibiwa majambo yake, sawa. Yani kuna mtu ambaye yeye mwenyewe mudtar amezongeka, alafu kuna mubtar aliyezongwa. Kuzongeka yeye mwenyewe katika majambo yake ni ismu lfaili na kuzongwa ni ismu almaf'ul. Zote fasiri mbili unaweza kuifasiri, kwa sababu hii iliyokuja hapa ni ismu ambayo ina uwezo wa kufasirika katika ismu lfaili na ina uwezo wa kutafsirika katika ismu almaf'ul. Wa yakhtalifu taqdiru, tatizo hapa linalokuja ni makadirio, lazima yatakuwa tofauti katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tena anasema idha daa, pindi ambapo huyu mtu anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yupo anaweza kujibu maombi ya mtu? Hakuna, sawa. Lakini wayakshifa su, lakini kadhalika na yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuondosha madhara. Ni nani mwingine ambaye anaweza kuondosha madhara? Wayajalukum khulafaa al-ard, na ni nani ambaye anaweza kuwajalieni nyinyi mkawa makhalifa au viongozi katika ardhi hii? Ni nani kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naona kama mmelala sana eh? Leo usingizi ulikuwa mkali eh? Maana kama hampo vile eh? Haya, wayajalukum khulafaa al-ardi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalieni nyinyi mwe makhalifa au viongozi katika ardhi hii. Allah anasema ailahum ma'a Allah, hivi ni kwa nini nyinyi mnachanganya miungu mingine pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hapa sasa kuna maarifa kidogo. Ma'a Allah hii inaitwa maia, kumfanya Mwenyezi Mungu aungane na kitu fulani ili uwezo wa Mwenyezi Mungu uwe upo. Hili ni tatizo. Na ndio maana mara nyingi sana tunasema wale watu walioigawanya tauhidi wakasema kuna uluhia, rububia na al-asma'u wasifat, na majina na sifa. Ukiwa na uluhia Mungu hajatimia hapo. Ukiwa na rububia Mungu hajatimia hapo. Ukiwa na asma'u wa sifati Mungu hajafanyaje? Ili atimie lazima uwe na vitu vingapi? Hiyo ndio inaitwa maia, kumfanya Mwenyezi Mungu ana upamoja fulani.
Katika mazingira kama hayo. Sasa ailahun ma'allahi, hivi nyinyi mnafanya miungu mingine hiyo mnachanganya pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema qalilan ma tadhakkarun, ni machache tu yale ambayo mnakumbuka katika ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lengo letu sisi ni kutazama neno mudhtar, ndio tutakuja kuliona hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kadhalika ukienda katika aya nyingine Allah anasema manna'in lilkhairi. Kuna watu tabia zao manna'in lilkhairi ni watu wenye kuziwia kheri za watu. Sawa? Akiona kheri yako, ye kazi yake kuiziwia ile kheri ili wewe usiipate. Tena mu'tadin, Mungu anasema mu'tadin athi muribin, ya kwamba na hao watu kanuni yao ni wenye kuvuka. Ukisema wenye kuvuka mipaka na ni wenye muribin, wenye mashaka na Qur'ani au na utume wa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa ukisema wenye kuvuka mipaka maana yake ni nini? Umetumia ismul fa'ili kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa. Tunakwenda sawa? Lakini wakati huo unasema, unaweza ukasema mutadin ni wenye kuvushwa mipaka kutokana na kule kuziwia nini zile kheri za watu. Tendo la wao kuziwia kheri watu wasizipate ni kuvushwa mipaka katika mazingira kama hayo. Kwa hali ya namna hiyo, basi watakuwa ni watu wenye mashaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alokadiria Mwenyezi Mungu kiwe chako akiwezi kuwa cha mtu mwingine, si ndivyo hivyo jamani? Sasa yeye ana mashaka na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo inabidi sasa atumie nguvu kufanyaje? Kuziwia. Yeye mwenyewe akiziwia ismul fa'il, lakini kadhalika akitumia kingine kiwa ni chenye kuziwia, basi hiyo ni ismu al-maf'ul katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo akija mtu anakutafsiria lazima ujue katafsiri kwa ismul fa'ili au katafsiri kwa ismul maf'ul. Akitafsiri kwa ismul fa'ili, je, aya itabaki katika mtazamo huu? Akitafsiri kwa ismul fa'ili au maf'ul, aya haiwezi kubaki katika mtazamo mmoja, lazima inahama kutoka mtazamo fulani kwenda katika mtazamo mwingine. Patakuwa raha siku hiyo, siku ya nani, ya niqashi, patakuwa na raha ya hali ya aina yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini Allah akasema sehemu nyingine, manna'in lilkhairi mu'tadin athimi, akasema vile vile ni mtu mwenye kuziwia kheri, yani mwenye kuziwia kheri, mu'tadin, na mwenye kuvuka mipaka, athimin, na mwenye madhambi mengi, ala wazni fa'ilin, athimin ala wazni fa'ilin, maana yake ni mwenye madhambi mengi. Ukiona mtu anavuka mipaka ana madhambi mengi. Lakini manna'in lilkhairi ni mtu mwenye kuzizuia zile kheri, mu'tadin, na ni mwenye kuvushwa mipaka kwa tendo lake la kuziwia kheri zisiwapate watu. Hiyo ni ismul mafulu. Sasa katika mazingira kama hayo, na athimin, kisha huyu mtu anakuwa na madhambi mengi. Kazi yako ikiwa unazuia kheri watu wasizipate, wewe una madhambi mengi, ndio maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Tunakwenda sawa mzee wa Sarfa? Na aya ya mwisho Allah anasema wama yukadhibu bihi, hakuna yoyote ambaye anaweza kuikadhibisha Qur'ani akampinga Mtume Muhammadin illa kullu, isipokuwa ni kila miongoni mwa hao mu'tadin athimin, mwenye kuvuka mipaka sawa na mwenye madhambi mengi, au wama yukadhibu bihi, na wala hakuna yoyote anaweza kuikadhibisha Qur'an illa kullu mu'tadin, isipokuwa yule ambaye aliyevushwa mipaka kwa kufanyaje?
sallallahu alaihi wasallam,
Kwa kuipinga Qur'ani, athimin, na anapata madhambi kwa kuipinga Qur'ani. Ukisema anayevuka ni ismul fa'ili na anayevushwa mipaka ni ismu al-maf'ul. Maana kitendo cha wewe kuikufuru Qur'ani automatically ushavushwa nini? Mipaka ya dini yetu tukufu hii ya Kiislamu. Sarfa inasema waqad yastawi lafdhu ismi al-fa'ili wal maf'uli fi ba'd al-mawadhi', ya kwamba inawezekana tamko likaja likawa linafanana kwa kulitamka kwa ismu al-fa'ili na likawa linafanana kwa kulitamka kwa ismu al-maf'ul fi ba'd al-mawadhi', katika baadhi ya maeneo katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo lazima uwe makini, unatazama jengeo likija mujabin, Basi unajua hiyo ni ismul yastawi lafdhu ismil fa'ili wal maf'ul. Unajua sasa hili tamko linaweza kufasirika kwa ismul fa'ili na linaweza kufasirika kwa ismu al maf'uli. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, leo nitakuelezeni hii mukhtarin. Mukhtarun aslul kalima ye khatara, alichagua. Mukhtarun aslul kalima ye hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi, nakwenda haraka haraka, fazida fihi alifu litaqdiri walikhtiyari baina ismi lfaili wa ismi lmafuli baina aini lkalimati wallami lkalima fasara khatara khatara.
Khatara.
Thumma zida fi awali almim madmum thumma uskinat ainu lkalima litamami binai lwazni lian yakuna ismu lfaili taqdiran liismi lmafuli fasara mukhtarun. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lazima uwe makini sana na kutazama hii alifu ni alifu gani. Ikiwa nani neno limekuja katika wazni wa ismul fa'ili na ismul maf'ul, neno hilo hilo moja, basi alifu inaitwa alifu litaqdiri likhtiyari baina ismil fa'ili wa ismil maf'ul. Hii alifu inaitwa ni alifu ambayo imekaa hapa kwa ajili ya makadirio ya khiari ya kuchagua. Hii fasiri yake ipoje? Ni ismul fa'ili kwa hapa ilipokaa, au fasiri yake ipoje? Ni ismul maf'uli kwa hapa ilipokaa. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika masala kama haya. Kwa hiyo hata mtu akusomea aya sawa, inayo vitu vya namna hii, lazima uwe makini sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutaangalia mu'taddin, tunaipata wapi ikhtiyaru baina ismi lfaili wal maf'uli sarfiyan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, basi tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Na mwisho kabisa niwakumbusheni ndugu zangu, tarehe 16 ya mwezi wa 7 ndio ile siku ya niqash, munakasha utakwenda kufanyika pale jijini Tanga. Kwa hiyo jiandaeni, twende makundi kwa makundi tukaone mtu anavyonyooshwa vizuri kabisa kwa maarifa ya kiilmi na taaluma zilizokwenda shule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba wewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.